Haleluya.
Ninayatii mausia yako. Kujitolea katika sheria ya Bwana. Ee Bwana, wewe ni fungu langu, nimeahidi kuyatii maneno yako.
Aseme kujitolea katika sheria za Bwana. E Bwana, nimeamua, nimejitoa kuwa fungo lako. Jitoe mpendwa, jitoe kuwa fungo la Bwana, jitoe ndugu yangu mpendwa, jitoe gisi Kristo alivyojitoa. Aliacha utukufu, alivaa hii mwili ya damu na nyama, akazaliwa kama mwanadamu kwa ajili yako wewe na mimi. Na wewe ndugu yangu jitoe, kubali kudharaulika, kubali kufanana mubaya, kubali kutukaniwa, kubali kuacha ile mapambo yenye haikusaidie kitu. Utii sheria za Mungu, utii amri za Mungu.
Nimetafuta uso wako kwa moyo wangu wote.
Aseme ninatafuta uso wako kwa moyo wangu wote. Wewe Mkristo mwenzangu ambao uko utanisikia, wewe umemtafuta uso wa Bwana kwa moyo wako wote? Ama uko tu Mkristo tu wa dimanche tu, uko tu Mkristo wa siku tu ya Mungu tu, wa Jumapili? Wewe uko Mkristo wa Jumapili tu. Tafuta Mungu kwa moyo wako wote mpendwa. Mtafute Bwana kwa moyo wako wote.
Nihurumie sawasawa na ahadi yako.
Asema unihurumie sawasawa na ahadi yako.
Nimezifikiri njia zangu na nimeelekeza hatua zangu katika mausia yako.
Asema nimefikiri njia zangu na nimeelekeza hatua zangu katika njia zako. Na we ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu utakayenisikiliza, na we hatua zako umezielekezea wapi? Hatua zako umezielekea kwa vitu vya dunia? Hatua zako umezielekea ku vitu vya dunia vyenye havina mwisho, havina hivi vitu vya dunia. Wakati tu mwanadamu anapotoka katika dunia hauende hata na kitu kimoja. Wanakutia kama gisi ulivyo, mavazi yote ulitesekea na bakia, mali yote ulitesekea na bakia. Ndugu yangu, elekeza hatua zako katika njia za Bwana.
Nitafanya haraka bila kuchelewa kuzitii amri zako.
Unasikia? Aseme nitafanya haraka bila kuchelewa nikutii amri zako. Ndugu yangu mpendwa, wewe unasubiri nini? Unasubiri nini kufanya haraka kutii amri za Mungu, kutii hizi sheria za Mungu? Unasubiri nini ndugu yangu? Unasubiri nini? Unasubiri nini mpendwa?
Hata waovu wanifunge kwa kamba, sitasahau sheria yako.
Haleluya. Aseme hata waovu wanifunge kwa kamba, sitasahau sheria zako. Mkristo wa kweli, hata kama wanakutukana, hata kama mume anakuacha, hata kama kitu gani wakufunge makamba. Huyu mwandishi wa Zaburi anasema hata kama mtanifunga kwa makamba, sitaacha sheria za Mungu. Ndugu yangu mpendwa, na wewe usiache sheria za Mungu kwa sababu mume amekukatala juu ya kuokoka. Usiache sheria za Mungu kwa sababu mume amekuacha juu ya kuokoka. Usiache sheria za Mungu kwa sababu wamekutukana, wamekudharau. Usiache sheria za Mungu. Haleluya.
Usiku wa manane ninaamka kukushukuru.
Aseme usiku wa manane ninaamuka kukushukuru. Ndugu yangu mpendwa, wewe unaamkaka saa ngapi kumshukuru Mungu? Unaamkaka saa ngapi kumshukuru Mungu mpendwa? Mungu atuhurumie.
Kwa sababu ya sheria zako za haki.
Kwa sababu ya sheria zako za haki ninaamuka usiku ya manane kumshukuru Mungu.
Mimi ni rafiki kwa wale wote wakuchao,
Aseme mimi ni rafiki kwa wale watu wanaomcha Mungu. Haleluya. Haleluya wapendwa, Bwana asifiwe. Sikia kitabu cha Zaburi ndugu yangu. Aseme mimi ni rafiki kwa wale watu wanaomcha Mungu. Njoo nakutanaka wa ndugu zetu wamoja wanakuwa wanasema hao watu wakati wameshaingia mwale madini yao walishakaokoka, sisi hawatuonake tena, sisi hawatuzogeleake tena. Ndugu yangu, mwandishi wa Zaburi anasema, aseme mimi ni rafiki ya wale watu wenye wanamcha Mungu. Mimi ni rafiki ya wale watu ambao wanaokoka. Mimi ni rafiki kwa wale watu ambao wanampenda Mungu. Wakati nilikuwa mpagani tulikuwa marafiki, lakini mimi nikiokoka urafiki butaisha, kwa sababu hatuko tena njia moja, hatutembee tena pamoja. Sio mimi naongea, ni kitabu cha Zaburi kinaongea mpendwa. Kumbe ndugu yangu mpendwa, wakati wewe unasema umeokoka, wakati unasema uko Mkristo, lakini ungali na marafiki wapagani, marafiki wapagani ndugu yangu, ni kuachana nao.
Andiko ingine inasema hakuna ushirika kati ya giza na nuru. Andiko ingine inatuambia tokeni katikati yao, mjitenge nao. Kama umeamua kuokoka kwa haki na kwa kweli, hauwezi kurafikiana tena na wale ambao bado hawajaokoka. Mungu anatuambia, ndugu yangu, tokeni katikati yao, tujitenge nao. Haleluya. Nasikia mwandishi wa Zaburi huyu mwenye aliandika kitabu ya Zaburi naye anasema, aseme mimi ni rafiki ya wale watu wanaokucha, wale watu wanamuogopa Mungu, wale watu wanamutii Mungu, mimi ni rafiki yao. Haleluya.
Kwa wote wanaofuata mausia yako.
Kwa wale watu wote ambao wanafuata mausia ya Mungu.
Ee Bwana, dunia imejaa upendo wako.
Haleluya.
Nifundishe maagizo yako.
E Bwana, aseme dunia inajaa upendo wako, nifundishe mausia yako. Ndugu, hii ni maombi kila Mkristo anapaswa kuwa naomba. Ambia Mungu akufundishe mausia yake. Ambia Mungu akufundishe njia zake. Haleluya.
Thamani ya sheria ya Bwana. Mtendee wema mtumishi wako, Ee Bwana, sawasawa na neno lako. Nifundishe maarifa na uamuzi mzuri.
Haleluya. Ambia Bwana akufundishe maarifa na uamuzi mzuri. Ambia Bwana akufundishe uamuzi na maamuzi mzuri, mpendwa. Amua vizuri ungali duniani. Ukifika kuzimu hauwezi kuamua. Ukiwa umefariki hauwezi kuamua. Ukiwa umekufa hauwezi kuamua. Amua ungali mzima leo. Amua ninaenda kuzimu, amua ninaenda mbinguni. Ukiamua kwenda mbinguni, mpendwa, tii sheria za Mungu, tii maagizo ya Mungu. Kila neno ambalo linaandikwa ndani ya Biblia ulitii. Usipolitii utahukumiwa. Kwa sababu na hii Biblia, hii kitabu ya Biblia ndio itatuhukumu. Watu wako wanasoma Biblia wanabadilisha maandiko. Watu wanasoma Biblia wanatafsiri maandiko vibaya. Oh, hii hawakutuandikiaka sie, hii waliandikiaka Waisraeli, hii walisemaka juu ya Waisraeli, hii walisemaka juu ya watu fulani, hii walisemaka juu ya watu fulani. Ndugu yangu mpendwa, kama ungali na zile akili za vile, uko unajidanganya mwenyewe, na siku moja Biblia itakuhukumu. Siku moja neno la Mungu litakuhukumu mpendwa. Haleluya, Mungu atuhurumie.
Kwa kuwa ninaamini amri zako. Kabla sijapata shida nilipotea njia,
Unasikia? Aseme kwa kuwa ninaamini amri zako kabla sijapata shida na kupotea njia.
lakini sasa ninalitii neno lako. Wewe ni mwema, unalotenda ni jema.
Haleluya. Aseme wewe ni mwema, unalotenda ni jema. Ambia Mungu, ndugu yangu mpendwa, na ungali duniani, akufundishe mausia yake, akufundishe njia zake, akufundishe njia ya kupitia ndani kama Mkristo, njia gani itakufikisha mbinguni. Wewe ambao mwenda kanisa, Wakristo waenda makanisa, watu walishakavala Ukristo kama vile nguo, kama vile vazi. Mtu anavaa Ukristo kama vazi, unakamata Ukristo unavaa kama koti. Ndugu yangu, Ukristo sio wa kuvaa kama koti, sio ya kuvaa. Ukristo ni maisha ya mtu, ni maisha. Unapaswa ishi maisha ya Kikristo. Ishi maisha ya Kikristo sawasawa na neno la Mungu. Neno la Mungu likisema hiki ni hapana, ni hapana. Neno la Mungu likisema hii ni no, ni no. Hakuna wewe mwanadamu ugeuze hii hapana, hii mnaitafsiri mbaya, hii haimaanishi hiki, hii haimaanishi hiki. Kwa nini ndugu yangu wapendwa, Wakristo tunasema tunaokoka, lakini wamoja wanaishi kwa kutii sheria za Mungu, lakini wengine ni Wakristo lakini wako navunja sheria za Mungu na wanasema waliamini, wanasema wanaokoka. Ndugu yangu mpendwa, kuokoka ni kubadilika, kuokoka ni kutii sheria za Mungu, kuokoka ni kuacha tabia za zamani, unaanza kutembea tabia za mpya za Kristo Yesu. Haleluya. Tusiseme tunaokoka lakini tabia zetu za kale zingali zile zile. Tusiseme tunaokoka lakini mwenendo wetu wa kale ngali ule ule, masemo yetu ya kale ngali ile ile, mivalio yetu ya kale ni ile ile. Sasa wewe uliokoka vipi? Uliokoka vipi mpendwa? Kuokoka yako tunaonea wapi kama umeokoka? Nini itatuonesha kama umeokoka? Wewe uliingia kanisani, ukaamini, ukabatizwa, lakini ulikuwa mtu wa kusuka nywele ungali unaendelea tu na kusuka. Ulikuwa mtu wa kutia makeup unaendelea kutia makeup. Ulikuwa mtu wa kuvala suruali ungali unavala. Ulikuwa mtu kama wa matusi ungali tu mtu wa matusi. Ulikuwa mtu wa kiburi ungali na kiburi. Ulikuwa mtu wa hasira ungali na hasira. Sasa tutajua na nini kama uliokoka? Ni nini tatutambulisha kama umeokoka? Kuokoka ni kubadilika.
Kuokoka ni kuchenje, mpendwa. Wale ambao walikujua zamani wakuone umeshakuwa mwingine mwingine, njoo kuokoka. Wakristo wengi watatupwa motoni, Wakristo wengi watatupwa kuzimu, na wengine ni kwa ajili ya ubishi yao. Wanaposoma maandiko wanaibadilisha, hawataki kutii ile kitu kenye alisoma. Mungu atuhurumie.
Nifundishe maagizo yako. Ingawa wenye majivuno wamenisingizia uongo, nitafuata mausia yako kwa moyo wangu wote.
Aseme ingawa wenye dhambi wamenisingizia uongo, aseme nitatii mimi nitatii, nitaishi kwa kutii mausio yako, nitatembea kwa kutii sheria za Mungu, nitatembea kwa kumpendeza Mungu. Haleluya.
Mioyo yao ni katili na migumu,
Aseme mioyo ya wale watu ni mikatili na ni migumu,
bali mimi napendezwa na sheria yako.
bali mimi napendezwa na sheria zako, e Bwana.
Ilikuwa vyema mimi kupata shida, ili nipate kujifunza maagizo yako.
Mnasikia? Ilikuwa ni vema mimi nipate shida ili nipate kujifundisha, nipate kujifunza maagizo yako.
Sheria inayotoka kinywani mwako ina thamani kubwa kwangu kuliko maelfu ya vipande vya fedha na dhahabu.
Kabisa. Unasikia? Aseme sheria yenye natoka mkinywa kya Mungu iko na thamani kwangu kuliko kupata madolari na madolari, kuliko kupata mapesa na mapesa. Kwa sababu ndugu yangu, zile pesa hazitakusaidia. Utajiri haitakusaidia. Hapa duniani ndio naona unasaidika, kwa sababu wakati uko tajiri kila kitu unataka utakipata. Lakini ndugu yangu, ukifariki tu, zile pesa haziwezi kukuokoa. Zile pesa haziwezi kufungulia milango ya mbinguni. Zile pesa haziwezi kuingiza muuzima wa milele. Zile pesa haziwezi kukuepusha na jehanamu ya moto. Haleluya, Mungu atusaidie.
Haki ya sheria ya Bwana. Mikono yako ilinifanya na kuniumba. Nipe ufahamu niweze kujifunza amri zako.
Haleluya. Aseme mikono ya Bwana iliniumba. Aseme unipe fahamu. Ambia Mungu akupe fahamu ya kujifunza amri zake, kujifunza sheria zake. Kwa sababu ndugu yangu, tunapotea kwa kukosa fahamu, tunapotea kwa kukosa fahamu ya kufahamu neno la Mungu, kufahamu amri za Mungu. Haleluya.
Wakuchao wafurahie wanaponiona, kwa kuwa nimeweka tumaini langu katika neno lako.
Haleluya. Aseme wale wanaokucha Mungu wanaponiona wafurahie, kwa sababu na mimi nimeweka sheria zako ndani mwangu. Manake mtoto wa Mungu uliokoka, wakati unakutanana na mwenzako, mtu mwenye ashakajazwa na Roho Mtakatifu, wakati wanakutananaka na mwenzake mwenye na Roho Mtakatifu, ndugu yangu mpendwa, kuna kwaka furaha moja, hata kama hamjuani, hata kama mko napishana kunjia, mtu mwenye iko na Roho Mtakatifu na ule iko na Roho Mtakatifu, muko natembea mnapishana, kuna kwaka connection moja hivi. Haleluya. Mungu atusaidie tuelewe hivi vitu.
Ee Bwana, ninajua kwamba sheria zako ni za haki.
E Bwana, ninajua kwamba sheria zako ni za haki.
Katika uaminifu wako umeniadhibu. Upendo wako usiokoma uwe faraja yangu,
Upendo wako sio koma, iwe faraja kwangu, faraja yangu.
sawasawa na ahadi yako kwa mtumishi wako. Huruma yako na inijie ili nipate kuishi,
Haleluya. Aseme huruma yako inijie ili nipate kuishi.
kwa kuwa naifurahia sheria yako. Wenye majivuno na waaibishwe,
Wenye majivuno wataaibishwa na waaibishwe wenye majivuno. Wale watu ambao wanakuwa wanajivuna, oh, mimi niko mtumishi, mimi niko sijui niko nani, niko bishope, mimi niko mchungaji, niko nani, majina makubwa makubwa, watu walishakajipanga, mimi niko mama kiongozi, mimi niko mama mtumishi wa Mungu, mimi sijui niko nani, majina zile za ajabu ajabu. Ndugu yangu, majina hizo majina haiwezi kutuokoa. Majina haiwezi kutuokoa. Hata kama tujibebeshe majina za namna gani, majina haitatuokoa ndugu yangu. Kitaka kuokoa ni kutii hizi sheria za Mungu.
Omba Mungu, omba Mungu ndugu yangu. Hii Zaburi 119 tuisome yote tu, njoo yenye tungali tu amo mpaka saa hii. Uisome yote ndugu yangu, jifunze kitu. Omba Mungu, mwambie Mungu, fungula akili zangu nikujue, fungula fahamu zangu nikujue, fungua moyo wangu ikujue.
Kwa kunikosea mimi bila sababu.
Haleluya.
Lakini mimi nitatafakari juu ya mausia yako.
Nasikia aseme wale ambao wananikosea bila sababu, mimi sitajali, mimi nitafanya tu, nitafata mausia ya Mungu, nitafata tu sheria za Mungu. Haleluya.
Wale wakuchao na wanigeukie mimi, hao ambao wanazielewa sheria zako.
Aseme wale wakuchao na wanigeukie mimi, wale ambao wanaelewa sheria zako.
Moyo wangu usiwe na lawama katika kutii maagizo yako.
Haleluya. Ndugu yangu, moyo wako isiwe na lawama katika kumcha Mungu. Moyo wako isiwe na lawama. Oh, weye unaanza we peke unaanza jiambia mule ndani, ah, weye haustahili, wewe haustahili, wewe haustahili kwa mtoto wa Mungu. Mungu kwanza haikujue. Unakumbuka vile ulifanyaka? Unakumbuka gisi uliuaka mtu fulani? Unakumbuka gisi uliuaka mtu kama mtoto wa fulani? Unakumbuka gisi ulienda kazini na ule mume wa batu? Wewe Mungu hakujue. Mungu hawezi kukusahau. Mungu hawezi kukusamehe tena. Unasikia? Moyo wako inaanza kukulaumu. Shetani anaingia ndani ya moyo wako, anaanza kukulaumu. Shetani anakuonyesha kwamba hata kama utaenda kwa Mungu, hata kama utaenda kwa Kristo, hawezi kukukubali tena. Ndugu yangu, sivyo, sivyo. Bwana anasema njooni nyinyi wote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, aseme na mimi nitawapumzisha. Mizigo ni dhambi, mpendwa. Mizigo ni dhambi. Wakati unapokuja kwa Kristo uko na dhambi, hata kama ulitendaka kitu gani, unapokuja kwa Kristo unakiri ile dhambi na kuitubu na kujutia na kuacha. Ndugu, Mungu anakupokea tena, kama vile ule mwana mpotevu. Mwana mpotevu aliendaka akapakanya mali yote kwa makahaba, kwa ulafi, mali yote kaisha. Lakini alipoona akaona anateseka, akaona anaanza kula na wanguruwe, akasema hapana, ni lazima tu nirudi kwa baba yangu. Kama baba yangu ataamua kunifanya mfanyakazi, afadhali anifanye mfanyakazi, asiniite tena mwana, anifanye mfanyakazi. Akarudi mpendwa. Lakini aliporudi akashuka mbele ya babake, akatubu, akalia, Baba, ninajua nimetenda dhambi, ninajua nimekukosea, ninajua nimefanya mabaya, lakini Baba usinihesabu tena kuwa mwana, unifanye kuwa mtumishi wako. Baba akampokea kwa furaha. Ile mawazo alikuwa nayo ya kusema watamfanya mtumishi, ya kusema watamfanya mfanyakazi, haikukuwa hivyo mpendwa. Baba alimpokea kama vile mwana. Na wewe ndugu yangu mpendwa, ambao uliishi katika maisha ya dhambi, hata kama uliubatiziwaka zamani, lakini ulikuwa unaishi maisha ya dhambi, hata kama uliokokaka zamani, miaka sijui 20 ilipitaka kule, miaka 30 ilipitaka kule, ulikuwa unaishi maisha ya dhambi, uko na unaweza tena unarudi kwa Kristo, na Kristo anakupokea, na Kristo anakusamehe tena ndugu yangu, na unaanza tembea njia zake. Haleluya. Bwana yuko na anasema aseme kila mahali watu watubu, kwa sababu yeye anarudi. Yeye anarudi. Anarudi muda si mrefu mpendwa, Kristo anarudi. Muda si mrefu Kristo anarudi. Kanisa litanyakuliwa hapa sasa. Hapa sasa kanisa linanyakuliwa. Ndugu yangu ambao ungali katika Ukristo wa kucheza, wewe ambao ungali katika Ukristo wa michezo, geuka sasa, rudi kwa Kristo, tengeneza njia zako na Bwana atakupokea. Haleluya.
Ili nisiaibishwe. Maombi kwa ajili ya kuokolewa. Nafsi yangu inazimia kwa kutamani wokovu wako.
Haleluya. Aseme nafsi yangu inazimia kwa kutamani wokovu wako.
Lakini nimeweka tumaini langu katika neno lako. Macho yangu yamefifia, nikingoja ahadi yako, ninasema, utanifariji lini?
Haleluya.
Ingawa nimekuwa kama kiriba kwenye moshi, bado sijasahau maagizo yako.
Haleluya.
Mtumishi wako itampasa angoje mpaka lini? Ni lini utawaadhibu washtaki wangu? Wenye majivuno wananichimbia mashimo, Kinyume na sheria yako.
Haleluya. Ndugu yangu mpendwa, hii kitabu ya Zaburi yote ni maombi, yote ni maombi. Sio yote, lakini nasema hii verse hapa 119, Zaburi 119, yote ni maombi. Hii yote ni maombi ambao mwanadamu anapaswa kuomba. Omba Mungu akupatie akili, afungule akili zako, afungule fahamu zako, akupe mausia, ujue mausia ya Bwana, utembee munjia za Bwana. Ni maombi mpendwa, ni maombi. Bwana anasema njooni nyinyi wote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, atawapumzisha. Usihesabu wingi wa dhambi zenye ulifanyaka, usihesabu, Bwana atazisamehe ukizikiri tu kwa haki na kwa kweli, kwa moyo wa kujuta, moyo wa kujuta na kulia na kuacha, Bwana atakusamehe. Lakini ndugu yangu mpendwa, ninasema ni ole kwa wale ambao wanajiita ni Wakristo, ole kwa wale watu ambao wanasema ni watoto wa Bwana, wanasema ni Wakristo waliokoka, lakini dhambi hawache, wanaendelea tu kutenda matendo yao ya dhambi, wanaendelea kumwabudu Mungu na makorokoro, wanaendelea kumwabudu Mungu, wana mali ya shetani kwenye mili zao, wanaendelea kumwabudu Mungu, wako na machuki ndani ya mioyo, wako na mahasira ndani ya mioyo, na wako najiita wa kwamba ni Wakristo, wanasema wanaenda mbinguni. Ndugu yangu mpendwa, mbingu sio ya shangazi, mbingu sio ya mjomba, mbingu ni ya watakatifu, wale ambao waliokubali kujikana, wale ambao waliokubali kutembea mwahosia ya Mungu, wale ambao waliokubali kutii sheria za Mungu, wale ambao waliokubali kusoma kitabu cha Biblia na kuishi sawasawa na gisi kinaandikwa, wale ambao walijikana wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakakataa vitu vya dunia, wakakataa anasa za dunia, wakakataa tamaa za dunia, wakajazwa na Roho Mtakatifu, hao ndio watakaoingia mbinguni. Mungu akusaidie mpendwa, Mungu akusaidie ndugu yangu, Mungu akusaidie. Ili neno ndugu yangu tulitafakari mimi na wewe. Mimi simalizie hiki kitabu, mimi simalizie hii verse, ni ya mrefu ndugu yangu, lakini kama unataka unaweza ukaisoma yote, unaweza ukaisoma yote kuimalizisha. Nimesema ya kwamba ni Zaburi 119. Mwenyewe anataka kuisoma uisome we mwenyewe. Mungu atusaidie wapendwa, tutembee kwa kutii neno la Mungu. We Mkristo mwenzangu uliyeokoka, uliyesema we ni mtoto wa Mungu, tembea kwa kumwogopa Mungu, tembea kwa kumheshimu Mungu. Hapana kuwa nasema wewe umeokoka, umeokoka kwa mdomo tu, mdomo tu unaokoka, unaokoka, na japo ndani ya moyo wako bado. Bwana anapokuangalia ndani ya moyo anaona bado, bado wokovu bado. Safisha moyo wako, safisha masemi yako, safisha akili yako, safisha mivalio yako, safisha roho yako na nafsi yako, ili Bwana apate nafasi ndani yako, ili Bwana apate kukutawala, ili Roho Mtakatifu ashuke ndani yako. Haleluya! Mungu akusaidie mpendwa. Neno hili ndugu yangu ulitafakari. Bwana anarudi muda si mrefu, Bwana anarudi. Kanisa litanyakuliwa, kanisa litanyakuliwa mpendwa, kanisa litanyakuliwa. Mungu atusaidie. Biblia inatuambia hatujui siku wala muda, lakini kanisa linanyakuliwa. Bwana tusaidie. Mungu awabariki wote wapendwa mtakaosikia video hii. Amen.